Unajua watu wa mpira siku zote tuko kwenye maeneo ya mpira. Yeah.
Sawa, tuanzie hapa kubwa hasa, tuanzie kwenye tumeona juzi kati under 17 wamefanya bora sana kwenye mashindano ya AFCON.
AFCON under 17.
Yes, uzuri tuseme kama haikuwa bahati kwetu kulipata kombe, lakini watu mtaani pia wanajiuliza, wengine wakisema kwamba vipi hawa tusiwafungie sehemu tukawakuza wakaja kutusaidia baadaye kwa pamoja. Wanahitaji elimu kidogo kwenye swala hili.
Sasa bahati nzuri hii watu hawajui, ni kweli, lakini ni program kwa kweli ambazo inatakiwa kwanza tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisapoti hizi program za muda mrefu. Hivyo wanavyozungumzia shirikisho la mchezo TFF wamekuwa na programu hiyo ambayo sasa watu wanaanza kuona impact yake, lakini hiyo program wakati watu unajengwa ile academy kule Tanga na ile ya Kigamboni, mkurugenzi technical director Oscar Mirambo alikuwa anasimamia, wanafanya assessment ya kuangalia kutafuta wachezaji mikoani. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli watu hawakuwa wanajua kwamba, lakini hii hapa ndio imethibitisha, yani program kama hizo zinatakiwa kuwa endelevu, kuwa na program endelevu kwa sababu wachezaji wako wengi. Issue sio talent identification, issue ni talent development. Una identify, ukishawa identify lazima uwe na talent development program ya kuviendeleza vipaji. Ndio sababu unaona wanakuaga wanakaa kule Tanga kule TFF wanashiriki mashindano ambayo kwa kweli East Africa, ambayo shirikisho limekuwa likibeba mzigo mkubwa sana wa kushiriki, lakini na serikali imekuwa ikichangia. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeanza sasa kuonesha impact, kwa sababu hata mataifa mengine watu wale hawaamini kwamba hawa wachezaji, kwa sababu Senegal of course ni wazoefu kwa mashindano yale. Sasa wakiangalia, lakini wale wa Senegal wachezaji wao ambao wameanza training program tangia walio wengi tangia wakiwa na miaka 13. Sasa wanasema hawa wametoka wapi hawa? Kwa watu wanajua labda wako kwenye academy za Europe, labda wako Spain au Ufaransa au England, lakini wanaambia wako kwenye academy za Tanzania, kama nani yule yuko Fountain Gate. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa kweli kimethibitisha kwamba hatua tuliofika huko tunakoelekea, kile ambacho kilichoanza kufanyika output yake imeanza kuonekana, na hiyo kufika kwenye hatua ya fainali na kushiriki World Cup kwa mara ya kwanza under 17, kitu ambacho kinathibitisha program za talent identification na talent development zinafanya kazi, na ndio sababu tumeweza kufika hapo.
Kipi bora? Nilimsikia pia mheshimiwa mwenye dhamana yake ya michezo Paul Makonda akisema kwamba Simba na Yanga wasiwachukue hawa wachezaji kwa sababu akiamini kwamba uwaga wanakaa benchi sana wachezaji wazao kuua vipaji. Maono yako ni yapi katika hili?
Kikubwa ni ile talent development program, huwa watu ndio wanakuwa kama shirikisho, kama timu ya taifa, shirikisho tuseme inakuwa na program ile ya mwaka, annual program ya wachezaji, ya kuwakutanisha, ya kufanya mazoezi, ya kucheza mechi. Lakini kama kuna klabu inamtaka mchezaji, wala hakuna shida klabu kwa wachezaji, mbona kuna wachezaji kina wengi tu ambao wameshasajiliwa wakiwa under 17. Naona kama anaweza kucheza ligi, kama klabu inaweza kumchukua, klabu inaweza kumsajili, lakini mwongozo ambao umeutoa Makonda ni kitu ambacho cha kuzingatia, kwa sababu unavyozungumza kwa mfano kama ligi ya soka ya Uingereza, ile plan ya kwamba katika kila mwaka lazima katika youth wale under 20 walianza na under 17, kwamba lazima uwe na under 17 umewapandisha wawili. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikaanza kutumika, kwa sababu wanapokuwa yupo kwenye timu ya wakubwa ndio hachezi mechi zile, lakini kuna kitu anajifunza, lakini cha msingi aendane na program ile ambayo imepangwa, kwa sababu kila baada ya miezi 3 wanakutana kwenye timu ya under 17, wanacheza mechi zao labda za kirafiki au mechi za mashindano, then baadaye anakwenda kwenye klabu, kwa sababu kwenye klabu hapakopeki kama timu itamhitaji mchezaji. Kwa hiyo hicho alichozungumza Mheshimiwa Makonda kwa kweli ni kitu ambacho kinathibitisha utayari na useriousness wa serikali katika mafanikio ya timu ya taifa, kwa sababu ukienda na holistic approach, kwa sababu yani ukienda nao wachezaji wote kwa pamoja ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinakuwa na impact, kwa sababu ndio hawawezi kufika wote. Yani tuseme labda hii 2026, yani 2020 2032 wote huwa inakwenda hivi, ndio Kwa sababu ndio wanaweza kawa 27, lakini kwenye timu ya taifa ya miaka 6 ijayo wanaweza kawa wamebakia labda ambao perform kabisa labda 11 au 12, kitu ambacho kitakuwa na thamani kubwa sana kwa timu ya taifa.
Sawa, tuzungumzie pia kwa upande wa namna ambavyo ligi hivi sasa imesalia mechi tano, lakini ile harakati ya ubingwa kwa upande wa Simba na Yanga zilikuwa zimesalia mechi tano, alama mbili. Talking from experience, wakati wewe unacheza kulikuwa kuna fukuto la namna gani kwenye upande wa vilabu kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kujihakikishia kwenye swala la ubingwa?
Kweli hiyo ndo waga thamani halisi ya utani wa jadi. Yaani ndio hapa hata nilikuwa nazungumza hapa kwamba yani unaweza yani hiyo unajua utani wa Simba na Yanga watu wanaona hii sasa utani una thamani kweli. Yani bila utani hivi vilabu vingeweza kufika hapa. Kwa sababu pale juu kwa mfano kama ingekuwa labda ni Azam au Singida Black Stars wala isingekuwa hivyo, lakini as far as yani Yanga akiwa juu Simba anataka kuwa juu, Simba akiwa juu Yanga anataka kuwa juu, kitu ambacho huwa kinaongeza hata extra determination kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa hizi mechi tano zilizobaki ni mechi ambazo naturally hata wachezaji, achilia mbali hizo ahadi ambazo wanazokuwa wanapewa wanaahidiwa, lakini naturally hata wachezaji huwa wanakuwa na extra determination kuhakikisha kwamba hapana, huyu hapana, yani lazima tumfunje kwa sababu mtani. Na ndio sababu hizi mechi kama hivyo shirikisho umeona bodi ya ligi ilivyozipanga, imeahirisha kwamba zitakuwa zinachezwa kwa pamoja, kwa sababu ukiacha huyu aende huyu akilani huwa inakuwa yani kuna mmoja anaweza kunufaika, yani mmoja sio tu upangaji, mmoja anaweza kunufaika. Yani panapokuwa mmoja labda kafungwa, huyu kashinda, kwa hiyo huwa inakuwa psychologically yani wewe ukiwa wewe ambao unaochelewa, wewe unanufaika kuweza kujipanga kutokana na matokeo ya mtani wako. Na ndio sababu unaonaga kwenye mechi labda za fainali, kwa mfano kama ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza, zile taifa watu walikuwa wanauliza yani zote zinachezwa siku moja kufunga, kwa sababu kuna mwingine huwa ananufaika na mwingine anaumia kutokana na kuwepo kwa tofauti ya siku za kucheza mechi.
Kuna baadhi ya kauli ambazo huwa nazisikia mitaani kwa maana kwamba watu wanatamani kuongezeke Simba na Yanga wengine ili ligi ipendeze zaidi, kuwa na ushindani. Wakitizama wewe taswira yako unavyoipiga, unaiona Simba na Yanga nyingine kwa maana ya vilabu hivi vya chini kuja kuonyesha competition ya namna hii?
Kurejesha hatua ya zamani inawezekana. Zamani ilikuwa kwa mfano ukizungumzia Coastal Union, umgusi mtu yote Tanga pale kwa ni Coastal Union au African Sports. Ulikuwa ukienda Mbeya tu kwa Stars hauambii kitu chochote. Mbeya City walikuja walianza lakini kidogo kama wakapotea. Ilikuwa ukienda Kigoma RTC Kigoma. Sisi tulikuwa Kigoma mwaka 86 87 Kigoma, mimi nilikuwa kule Kigoma. Ilikuwa tunajaza uwanja wa Lake Tanganyika kwenda kushangilia RTC Kigoma, wanacheza na Simba, wanacheza na Yanga. Sasa kurejesha hiyo ni moja kati ya, of course it will take time. Azam ndio walianza utaratibu wa kuanza kuchukua wanachama na hasa walianza na kizazi yani kizazi kipya, sio kizazi, kwa sababu kizazi kingine tayari wao tayari wako washa adapt ya Simba Yanga. Walianza na specifically wale wakazi wa kule kule Chamazi ambao watoto njoo twende kwa Azam, twende kwa Azam free, kwa kitu ambacho huko mbele safari kinaweza ikawa kuna mchango. Kwa hiyo kwa vilabu hivi kwa kweli hata kuna wakati Mtibwa kule ulikuwa ukienda Turiani kule Morogoro ilikuwa wote vijana, yani ni Mtibwa wakati Mtibwa umeanza. Sasa unatakiwa huo uendelee kwa sababu una thamani, ingawa Simba na Yanga zitaendelea kuwa Simba na Yanga kwa sababu zina manufaa, kwa sababu hata kuna wakati walishakuja watu wa CAF kuja kufanya research kwamba sababu hivi hapa Tanzania, kwa sababu hawajaona kwenye timu nyingine, nchi nyingine yoyote, kwamba unakuta huku labda ni sehemu fulani hawa wote Kariakoo pale, alafu unakuta labda si labda ni kabila fulani, wewe baba Simba, huyu mwanao Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa rekodi ambayo ya Simba na Yanga, hichi ni kitu ambacho kwa Watanzania tunatakiwa kujivunia hicho. Lakini kwa kuanzisha huo utaratibu wa kutengeneza washabiki, vilabu vina nafasi hiyo ya kutengeneza washabiki. Kuna wakati vitu vilianza lakini baadaye vikapotea, lakini nafasi hiyo ya kuanzisha bado inatakiwa ifanyiwe kazi kwa sababu ina mchango mkubwa sana wa kuongeza ushindani.
Ipi hasa unaiona ni fursa kubwa kwa vijana wa siku hizi kwa uwepo wa mpira namna ambavyo umebadilika, uwepo wa vilabu hivi vya Simba na
Mpira ni ajira, ni chanzo cha ajira, the most secured source of money. Yani wala sio sijui academic masuala sio elimu, academic performance. Unaambiwa kabisa chanzo cha uhakika wa mapato yako is your talent. Ndio sababu katika academy kwa wenzetu huko, of course, na sasa hivi ndio sisi tumesha adopt, tumeanza kufundishwa hivyo kwamba chanzo muhimu ambacho ni cha uhakika ambacho cha kuingiza mapato wewe ni kipaji chako. Sasa inategemea utakitumiaje kipaji chako. Kwa hiyo from the beginning mtoto anakuwa kweli I said, sasa kumbe chanzo changu cha mapato ni hiki. Kwa hiyo mimi ndo sababu unaanza kuwa na nidhamu ya kuendeleza na kukuza kipaji chako. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kwa kizazi hichi Wanatakiwa yani kupata hiyo elimu na ambayo kwa sasa hivi academy zimeongezeka. Ukienda BMT sasa hivi academy ambazo zinasajiliwa yani zinaongezeka, kitu ambacho kinakuwa na thamani huko mbele ya safari, lakini pia na kuzalisha wataalamu, kwa sababu unajua youth program ni tofauti na coaching program nyingine hizi za timu za wakubwa. Kwa hiyo na kuzalisha wataalamu ambao kwenye chuo cha maendeleo ya michezo Malya kule tayari wataalamu wameshaanza kuzalishwa. Kwa hiyo huko mbele ya safari kwa kweli tunaona kabisa yani tunakoelekea wana michezo, yani michezo inaanza inaheshimika kama zinavyoheshimika sekta nyingine ambazo zamani ilikuwa kuzungumzia michezo mtu anajua michezo sijui ni burudani tu, lakini michezo sasa hivi ni chanzo cha ajira, michezo ina mchango wa uchumi, michezo kama sekta nyingine ambazo zinavyoheshimika.
Sawa, tuzungumzie kidogo pia, nilikuwa na kwenye baadhi ya vikao vya Young Africans kuhusiana na mambo ya uwanja. Tuzungumzie kidogo, watu wana elimu ambayo wanaikosa mtaani. Kuna kauli izungumze Engineer Hersi kwamba uwanja uanze kesho. Watu wanapita Jangwani, wanapiga picha, wanaangalia, hawaoni kitu. Bado wanapata kigegeziko akisema huenda ni siasa za mpira zilitumika kufanya hivi.
Hapana, ile commitment ambayo tayari wameshai nani ni kitu ambacho kwa kweli inaonekana kabisa kwa jinsi ambavyo Ghalib amejitolea, unaona kabisa Yanga itanufaika na ule uwanja ambao utakaojengwa, kwa sababu katika investment ya kwanza katika michezo, investment ya kwanza potential huwa ni uwekezaji katika miundombinu. Ndio sababu hata katika zile 17 laws of the game, sheria namba 1 ni uwanja, alafu ndo baadaye vinafuatia vitu vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli anathibitisha thamani ya kuwa sponsor wa club kwa kuwekeza kwenye uwanja. Kwa hiyo Yanga ndio itakayonufaika.
Pengine ni kweli tunaweza kusema kwamba usajili wa Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni ulifeli kwa sababu ya watu wengi ambao wamesajiliwa kuondoka, kutolewa kwa mkopo, then wakuta katika sajili ambazo amefanya rais kasalia mchezaji mmoja ama wawili. Huku ni kufeli ama ni kawaida ya usajili unakuwa?
Ni kawaida kwa sababu unajua usajili huwa ni risk taking. Ni kitu ambacho huwa kinatokea katika registration. Kumpata Fiston Kalala Mayele kwa sababu kaondoka, sasa kupata mtu kama yule, kwa sababu yule alikuwa na mchango mkubwa, sasa kumpata mtu kama yule tufanyeje? Kwa hiyo ni kutake risk kwenda kuchukua mtu mwingine. Sasa unakuta ndio alikuwa na perform kule, lakini kutokana na mazingira tofauti ni kitu ambacho huwa kinaweza kutokea. Kinaweza kutokea. Ndio sababu mabadiliko yataendelea. Ndio maana wanasemaga road to success is always under construction. Siku zote hauwezi kusema kwamba mimi nimeshamaliza bana. Hapa yani kadiri unavyozidi kwenda ndio kadiri unavyozidi kutakiwa kuendelea kuboresha continuously muda wote unapoendelea.
Tumalize na hili Ally Mayai Tembele, ni sahihi kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama?
Sasa hiyo hapana, kwa sababu kwa ligi hapa ndani kwa Chama yeye tayari ni mzoefu, amecheza muda mrefu. Sasa kumlinganisha mtu ambaye amecheza muda mrefu tayari mchango wake, impact yake inajulikana, na mtu ambaye ndio kaanza msimu huu kwenye dirisha dogo, hiyo bado kwa mchango wake wala Okello umethibitika kabisa kwamba ni kweli mchezaji ambaye ameonekana kuja kuziba ile gap ambalo Yanga walikuwa wanahitaji. Lakini kwa mtu ambaye tayari impact yake ishaonekana kwa muda mrefu, Clatous Chota Chama, hapana, ni swala la kumpa muda, labda acheze miaka 4 ndio useme bana, na huyu naye amekuwa na consistency ya performance kama Chama. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kusema ulinganishe kwa sasa hivi bado itakuwa ni unfair competition.
Shukrani sana.